Ukiwaza kufanikiwa, ukiwaza kujenga nyumba, utaanza kusikia vikwazo. Mara mtoto sijui kavunjika mguu, ile pesa yote imefanya nini? Imeisha. Sije mjomba akagongwa na gari, hela ile imefanya nini? Sije boda boda imempitia mtoto mguu yote imevunjika, hela imefanya nini? Imeisha. Yale maono uliyokuwa nayo ya kujenga nyumba yameishia wapi? Hapo. Vita ya Maono. Naomba msomaji wangu usome.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
akawapa ndugu zake habari,
nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia. Umesikia? Una ndoto kwenye maisha yako, na ile ndoto unaamua kuiweka wazi. Ile ndoto ni ya mafanikio, lakini adui zako ni lazima wawe kinyume chako, kwa sababu shetani ameshachungulia katika ulimwengu wa roho na ameona unakokwenda. Hapa Biblia inaeleza Yusufu alipoota ndoto, ndugu zake wakamchukia. Na hata nyinyi hapa kuna watu walipowashirikisha ndugu mambo yao yenu, ndugu waligeuka, ndugu waliinua vikwazo, ndugu wakaumia sana moyoni. Kwa sababu gani? Kuna vita katika ulimwengu wa roho inayopambana kupitia maono. Endelea kusoma hapo mstari wa 6.
Mstari wa 6, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Biblia inasemaje? Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Mstari wa 8 inasemaje? 8 Luka.
Mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia, je,
je, kweli wewe utatumiliki sisi,
kweli wewe utatumiliki sisi,
nawe utatutawala sisi?
nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
na kwa maneno yake.
Simama kwanza hapo. Si umeona hapo? Huyu mtu anaweza akaonekana kama ni mwema machoni pao wa kueleza yale ambayo Mungu amempa kuona, lakini ndugu kama ndugu wao wanageuka na kuinua kikwazo, na wakawa na maswali mengi sana. Na hii inatokea kwenye familia, na hii inatokea kwenye kazi. Ukiwaeleza watu, bwana jamani, mimi naona kama naenda kuinuliwa kwenye cheo nilichokuwa nacho, wakiangalia kwa muonekano wa macho ya mwilini, hustahili. Wengi mnaonekana kama hamstahili kwenye sehemu zao ambao mnataka kuweza kufanikiwa, mnaonekana kama hamstahili. Hiyo yote unapoweza kuona watu wanakuona kama ustahili, ni vita katika ulimwengu wa nini? Wa roho inayohangaika kupitia maono yako. Maono yanalindwa, maono yanakumbatiwa, maono yanachochewa. Huwezi ukawa na maono halafu karara. Huwezi ukawa na maono halafu kasinzia. Huwezi ukawa na maono halafu kakaa kimya. Mtu aliye na maono hakai kimya. Mtu mwenye maono hunyanyuka na kuweza kupambania yale maono yake yaweze kuzaa matunda ya kuonekana kwa macho. Haleluya. Haleluya. Anasema ndugu zake wakamwambia, je, wewe utatumiliki sisi? Shida ni kuona tu. Shida ni nini? Ni kuona. Haleluya. Lakini ninachotaka kukwambia, chochote unachokiona kwenye maisha yako na ukasimama vizuri na Mungu, maono yako yatatimia katika jina la Yesu. Usiangalie mazingira, usiangalie majira.
Usiangalie wakati, usiangalie hali uliyokuwa nayo. Elewa, ukifanya vema kuwa karibu na Bwana, maono yako ni lazima yatimie. Hakuna yoyote anayeweza kuyazuia. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Biblia inasemaje mstari ule wa 9?
Mstari wa 9.
Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 10
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
na moja zikaniinamia. Ishie hapo. Ishie hapo. Kipindi unaendelea. Kabla hawajaweza kupumua, Yusufu anaota tena ndoto nyingine. Ukiendelea kusoma hapo, Biblia inasema ndugu zake wakazidi kufanya nini? Kumchukia. Haleluya. Haleluya. Hauwezi ukawa na maono yasiwe na vita. Kanisa ni lazima tuweze kujua, tunapokuwa tumeingia kanisani, tupate ufahamu wa kuweza kuyalinda yale maono tuliyokuwa nayo na kuweza kuyakumbatia maono tuliyokuwa nayo na kuweza kuyachochea yale maono yaweze kuzaa matunda. Hakuna mtu aliyekuwa na pumzi mwenye akili timamu asiwe na maono. Ni mtu ambaye ni mwenda wazimu na asiyekuwa na ufahamu. Yeye ndio mtu huyo hana maono. Yeye kwa sababu anajua chakula chake atakipata jalalani. Nyanyua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, timiliza maono yangu. Timiliza maono yangu. Timiliza maono yangu. Nimesema nyanyua mikono yako juu. Kama uhitaji unaweza ukashusha tu, nyamaza. Nyanyua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, timiliza maono yangu. Timiliza maono yangu kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Vita yoyote, vita yoyote inayoinuka kuzima maono yangu, kuzima ndoto zangu, kuanzia sasa, hizo vita, hivyo vita kuanzia sasa na viwekea mpaka kwa ufahamu wa jina la Yesu, katika jina la Yesu, na nimeshinda. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ukishasema hivyo.